Telling you. Hakuna vile ambavyo watu wanaweza kukuua na bado wanaenda wanadance. Wanaenda wanadance kwa mtandao. TikTok umeona huyu msichana vile anadance na mama yake wewe. Watu wanaomboleza na wengine wanadance huku bwana. Umeona? Na huyu ni mama ambaye ukiangalia vizuri sana ni mama anatembea hata na watu wakubwa, anatembea na watu wakubwa, wanalewa. Sijui kama mmeona vile wanakunywa. Wanalewa kabisa. Eh? Wanalewa sana. Huyu ni mwanamke ambaye ametembea na watu wakubwa sana. Sijui kwa nini hakuwahi kutaka ku create pesa ama kugenerate pesa. Sijui ni nini. Na ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV.
Welcome, welcome Ivano. Ivano, hali iko vipi before tuanze show mami? Na kuona unang'arisha nywele iko sawa, peace. Najua ulikuwa umemiss hizo manywele, unarembeka rembeka kwa saluna utoki, wiki hata ishi ushabadilisha. Siri ni gani? Show us your ways.
Ah, we Jackson, wacha zako, wacha zako. Wacha tutaingia tuwaelezee sasa kwa next video, wa tune in.
Thank you. Okay, guys, thank you so much guys, and we are so happy to have us today. Mazee, tunashukuru sana for coming back to watch our videos. Na guys, kuna hii kesi ambayo tumekuwa tukifuatilia, kesi ya Kevin ambaye aliweza kukufa na ikaweza mwili wake hadi wa leo haijazikwa. Hiyo kesi ilikuwa ruled na ikasemekana ya kwamba kila mtu achukue mtoto wao. Shosho achukue mjukuu wake aende ajizikie, na pia huyu pia Kate aweze kujichukulia pia mjukuu wake aende kujizikia, kwa sababu hakuna hawakuprove kwamba kama ni kweli Kevin alikuwa ameoa huyo msichana, na hata kama angekuwa amemuoa, chenye hao wanataka ni mali, ndio inafanya hata wakatae na mwili, unaona. Na hakuna chochote kinaonyeshana ya kwamba Kevin alikuwa of age, na alikuwa hawaonyeshani mahali Kevin alikuwa na mali, na wakioana hiyo mali yenye alikuwa ametengeneza ilikuwa ngapi, na hawawezi prove ni mali ngapi yenye Kevin alikuwa nayo wakati walikuwa wameoana na huyu msichana. So ndio maana unaona hiyo kesi hata hakuna mahali inaenda. So far so good. Ndio maana tuko hapa leo tukuje kuchangamua na tufurahishe watu, tuwaambie guys ni furaha tele, otherwise ni tuna furaha kila mahali, tunakula machapati, tunakula mandazi, tuna celebrate kabisa. But kumbukeni guys, Shosho hana pesa ya kuzika Kevin. Sasa hivi pesa zinatakikana za kuzika Kevin, na ni nyinyi tu ambao mtasaidia Shosho. Akishazikwa sasa, ndio sasa tuwajue vile ambavyo tutachukua mali. Though kuna mali zilikuwa zimepatikana, Kate alikuwa anajaribu kubadilisha majina, lakini waligundua na wamesimamisha hizo property zote, ziko kwa kotini zikiwa intact. Guys, welcome to our show Ivano, karibu sana. Wewe uko Kenya, najua uko kwa ground, tuambie nini inaendelea huko. Let's go.
Yeah, so guys, kuna maombi ambayo inaendelea kwa ajili ya kuombea mwili wa Kevin. Maybe kuna watu watauliza kwani why is Kevin trading? Watu wengine hawana idea. So Kevin ningetaka kuelezea tu kidogo. Ilikuwa August ambapo Kevin, Shan Wanita, Erika walipatanga accident wakiwa watatu, walikuwa wanaenda Mombasani. Na hiyo gari ilikuwa na watu wa saba, kukiwemo na Mungai Marvin ambaye alikuwa ni girlfriend wake Kevin, na kulikuanga na mtoto wa Kevin ambaye alikuwa anafahamika kama Erika, na kulikuanga na girlfriend wa Mungai Marvin ambaye alikuwa anajulikana kama Shanwanita, ambaye alienda kupumzika hiyo siku akiwa na Erika mwenyewe na Kevin. Na Kevin ana trade kwa sababu baby mama Kevin kitambo alikuwa in a relationship na kadem kengine kalikuwa kanaitwa aje Jackson?
Kadem fulani hapo mami kalikuwa kanajiita nani? Kalikuwa kanajiita Patricia.
Ya Patricia. So Kevin alikuwa na relationship na Patricia, lakini kwa bahati mbaya ama zuri wakapata mtoto ambaye walimuita Erika. Wakaendelea endelea hivyo, huyo Patricia wakakosana akiwa na Kevin, na bado Kevin alikuwa na mamake, na mamake alikuwa na mabotik, alikuwa amenunua mashamba, alikuwa na nyumba pale Lavington, ilikuwa ya 3 bedroom. Sasa wakati ambao Kevin aliweza kupachika huyu Patricia mimba, mama ya Patricia ambaye ni Catherine ama Catherine akakuja akaanza kukaa kwa hiyo nyumba ya kina Patricia, ya kina Kelvin. So wakakuja wakaanza kukaa hapo. Hey, my friend, itakuwaje wewe mtu kama mimi nimeolewa na Jackson, alafu tumekosana na Jackson, nimeachia Jackson mtoto, mimi nikajipa shughuli, na yeye mamangu akakuja. Itakuwaje guys in real sense? So kukaendelea endelea hivyo, mamake Kevin alikuwa na kansa, akaweza kuaga dunia ama akaweza kufariki. After kufariki sasa, mamake Patricia ambaye ni Kat ama Catherine akaanza kukatalia kwa hiyo nyumba yenye mama ya Kevin alikuwa amewacha. Kumbuka hizo ni investment zenye zilifanywa na mamake Kevin. So kulikuwa kukaenda hivyo, Shani Wanita alikuwa ashazikwa. So kulikuwa na kesi kotini, ilikuwa ya shosho wa Kevin na huyu Catherine. Catherine alichukua mali ya mama Kevin yote akakatalia nayo, akaenda akaforge mapapers, na hiyo story ikafanywa na Lynn. Hiyo story ilifanywa na Lynn wakati ambao shosho ya Kevin alikuwa analia akisema yeye hataki hizo investment, anaomba tu mwili wa Kevin azike mahali mama Kevin alizikwa, kwa sababu huyu Kat ambaye ni mother in law wa late Kevin alikuwa anasema Erika ambaye alikuwa mtoto wa Kevin atazikwa Machakos County, lakini Kevin atazikwa Lang'ata. So hiyo kesi ilipelekwa kotini kwa sababu side ya kina Kevin, Shosho Maandi walisema there is no way mtu atatoka from nowhere atumujui aanze kusema ati mtoto wetu atazikwa Lang'ata na sisi tuko na mashamba, sisi hatutaki azikwe huko Lang'ata. Wae atazikwa Lang'ata na tulizika mama yake hapa. Huyo shosho ya Kevin alikuwa analia, alikuwa anataka kutoa nguo, eh? Yaani ni mtu amelia machozi, lakini Mungu alalangi. Na machozi, hii machozi, tears is the expensive liquid in this earth. So tukiendelea hivyo sasa, tukaona Lynn tena amefanya show, akasema finally court imesema mama ya Patricia ambaye ni Kat azike mjukuu wake ambaye ni Erika, na shosho ya Kevin azike mtoto mjukuu wake ambaye ni Kevin. Nakwambia watu wamefurahia, wamefurahia kwa sababu Catherine, you are very evil. Catherine, wherever you are, you are evil. Yaani umefanya watu wenye hata hawakuwa wanajua hiyo kesi wakalia. What is that, Catherine? You are the real devil. Hata maybe ni wewe ulifanya hiyo accident itendeke ndio uchukue hiyo mali ya wenyewe. Shameless woman.
Thank you so much, my dear. Thank you so much. Guys, bila kumsahau ya lawyer. Kuna lawyer hapa guys ambaye ameweza kucheza part kubwa sana kwa hii kesi. Lawyer kwa jina Mr. Duncan Okatch. Mr. Lawyer ndio alikuwa interesting lawyer kwa Shosho. Yeye ndio alikuwa ana represent Shosho pale kwa koti, na kesi ilikuwa ngumu sana kwa sababu kuna mbaba hapa hivi mwenye alikuwa amechukua jina ya Kevin ya katikati. Guys, kumbukeni Kevin anajiita Kevin Mwaniki Wangoi, yaani jina ya mwisho alijiita jina ya mama yake, jina ya katikati Sasa juu Kevin anajiita Mwaniki, sasa huyu jamaa walikaa chini na Kate wakachora, wakasema, na ni kweli guys, huyu jamaa yenyewe kusema ukweli washaikuwa na urafiki before mama Kevin akuwe mgonjwa. Yeah, walikuwa na urafiki but ile like ile kudate tu, ile kudate but hawakuwa yoana. Lakini wakati sasa mama Kevin alianza kugonjeka, sio relationship ikafade. So huyu mwanamke Kate alijua na alikuwa anajua hiyo access. So ndio maana unaona hata wakati aliweza kugundua ya kwamba mali iko, alienda akaita huyo mzee wakakaa chini kwa kikao na akamwambia kwamba niko na deal mzuri na hii deal kama ita go through uta benefit vizuri, nitakupatia ka plot kamoja. So huyu mzee amekuja pale kuprove ya kwamba yeye ndio baba ya huyu kijana, lakini amejaribu mbinu zote lakini imeshindikana guys. Unaona, amejaribu mbinu zote but imeshindikana. Kwa nini imeshindikana? Koti ilimuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ndio baba Kevin. Baba Kevin, mwisho kuonana na Kevin akiwa uhai ilikuwa lini? Akasema nilionana na Kevin akiwa mdogo. Okay, mdogo kiasi gani? Ushaikaa na yeye? Akasema okay, tushaikaa na yeye lakini tulifikanga mahali mama yake akaenda na yeye na nimekuwa nikiwatafuta but juzi juzi ndio nimekuja kumpata kama amefanya nini, amekufa. So anataka mtoto wake. Akaulizwa, tutajuaje kwamba huyu mtoto ni wako? Unaweza prove ya kwamba Kevin ni mtoto wako? Akasema ya kwamba yeye hana kitu yoyote ya kuonyeshana ya kwamba Kevin ni wake. Akaulizwa hata receipt za zozote za juu, anasema school fees alimlipia, anasema pia ushago walienda pia, kuna siku before sasa watengane, waliendanga ushago kwao, wakaona wazazi wakaishi huko. Akaulizwa kama kuna proof yoyote, kuna picha zozote washaipiga tu, kitu tu yoyote yenye inaweza onyeshana ya kwamba Kevin na mama yake wako pamoja na yeye. Hakuna kitu alionyeshana. So wakaulizwa, my friend, na hii karne yenye tuko saa hii kila kitu ni digital, utakosaje hata receipt yoyote tu ya kuonyeshana ya kwamba huyu mtoto, hata kama ni school fees, lazima upige simu kwa shule useme ya kwamba wakati fulani, hata huwezi kosa kitu. So huyu mzee alishindwa kujiongea na ikaonekana ya kwamba huyu ni mtu tu mwenye ako tu pale kwa sababu ya mali. So huyu mzee aliweza kupigwa teke na koti na akaambiwa toka hapa, na shosho akaitwa akaulizwa, shosho, hebu tuambie wewe ni nani? Shosho akasema mimi mama huyu mtoto mimi ndio nilimzaa. Okay, na ni nini nakuleta hapa? Mimi wakati mama ya huyu mtoto alikufa nilimzika kwa shamba yao, shamba ambayo amelelewa pale mahali baba yake pia amezikwa. Yes, na ni nini mbaya? Okay, mtoto wake wakati alikufa pia, si wakati mwili imekufa ni afaa hata aende aone, lakini walimzuia kuona. Hata in fact hata koti ndio iliamua apewe nafasi ya kuona mwili, unaona. Na huyu mama pia akakataa, akasema tutakubalia shosho peke yake, lakini mtu mwingine hataona, of which ili happen. Sasa shida yenye iko hapa ni moja. Shosho akaulizwa, huyu mwenye anakatalia mwili ni nani? Akasema huyu mwenye anakatalia mwili mtoto wake walizaanga na huyu kijana mwenye kukufa. Walikuwa wameoana? Hapana, walizaa tu mtoto, lakini mama ya huyo msichana mwenye mama ya huyo msichana mwenye kuzalishwa mtoto na Kevin, walikuwa wanaishi na mama ya Kevin kwa nyumba, alikuwa amepewa makao. Yeah, so wakati mama ya Kevin alikuwa mgonjwa, alikuwa one of the people wenye walimuuguza. Yeah. So na kwa sababu alizalishwa mtoto, sasa yeye anasema ya kwamba Kevin alikuwa bwana yake, ndio kwa maana wamekatalia mwili. So koti ikaita huyu mama ikamuuliza, mama, Kevin ni mtoto wako? Kate akasema hapana. Ni nani mtoto wako kati yao watu wawili wamekufa? Akasema mimi mtoto wangu ako uhai na anajiita Patricia, lakini alizalishwa mtoto na Kevin na wote walikufa. Ndio. Shosho ndiye alimuua? Hapana. Walikuwa na baba yake wakakufia huko? Ndio. Sasa mbona unakatalia mtu kwa sababu ya ati mtoto wako alikufia mikononi mwako ama mjukuu wako alikufia mikononi mwake? Oh, hapana. Sasa unajua mimi siwezi nikakubali hivyo, oh sijui nini nini. Akaambiwa hapana. Chukua mtoto wako uende uzike, mjukuu wako uende uzike, na pia uache shosho achukue mjukuu wake aende azike. Kila mtu azike what belongs to them. Na hata huyu mtoto mdogo anafaa kuzikwa na shosho kwa sababu ni mtoto wa Kevin. Hakuna mtu anakataa hiyo, hata shosho wenyewe wanakubali. That is kama utakubali, lakini kama hautakubali, chukua mtoto wako ujizikie, but shosho wazike wao. Hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha ya kwamba shosho akishazika Kevin, the next stage inafaa kukuwa tunaendea nyumba na mali na mashamba na kila kitu. By the time Kevin anaingia kwa mchanga hivi, Kevin anafaa kuwa amehama Kenya. Kwa sababu ya nini? Mali itakuwa sasa isharepossessiwa. Unaona? Na akijaribu kukatalia pale pia bado koti wataenda na wata kesi, lakini lawyer ametuambia kwamba according to the court, Kate hawezi prove ya kwamba huyu walikuwa wameoana, kwa sababu ukisema walikuwa wameoana kuna vitu mingi sana lazima uproduce, na ukisema unakatalia mali yote, hiyo mali yote wana koti wanga inaangalia inaangalia inaona hii mali yenye mnapigania ni nani mwenye kuitafuta, who is the generator of the wealth. Wanaangalia wanaona ni mama. Mama kulingana na sheria za Kenya zinasema ya kwamba unapokufa mali yako inaendanga kwa the next of kin, mtu mwenye ambao ni wa karibu sana, which alikuwa anafaa kuwa Kevin. Na juu Kevin amekufa na ndio the only son, mali inaendanga kwa the next person mwenye ako uhai ambaye ni yani watatu, mtu watatu sasa, ambapo sasa mwenye ako uhai mtu watatu ni shosho. Kama shosho, kama Guka angekuwa uhai, Guka ndiye angechukua hii mali, lakini kwa sababu shosho ndiye ako uhai, shosho ndiye anafaa kuchukua. Na kama shosho angekuwa amekufa, sasa ingeenda sasa kwa one of the sisters ama one of the brothers wa mama Kevin, unaona? So hivyo ndio sheria inafanyanga, unaona? Lakini sasa huyu mwanamke mwenye amekuja kujifinyilia pale, yeye anajifinyilia pale kama nani? Huyu mwanamke anafaa areclaim ya kwamba mtoto wake juu aliuawa na Kevin, anafaa at least aombe asaidiwe na kitu yoyote, kwa sababu hawana makao, hawana chochote, unaona? Kwa sababu ukiangalia huyu mama amechora tattoo hapa kwa kifua, matattoo hapa, na pia mtoto wake amechora matattoo hapa. Hizi matattoo zilikuwa inachora, mwenye alikuwa anazichora alikuwa anazichora aje? You know guys, unajua mimi hata nilikuwa na juu nikiangalia wako fully loaded. Walikuwa wanajichora aje? Alafu pia ukiangalia pia ulimi iko na chuma hapa hivi. Hiyo chuma ni ya kazi gani, Ivano? Hiyo chuma ni ya kazi gani? Guys, your thinking is good as mine. Hiyo chuma iko na kazi tu moja. Na ndio maana nilikuwa nawaambia guys, hawa watu walikuwa na nia, na watu wengi wanasema ya kwamba huenda ikawa hata labda mama Kevin ndio hakufa hata na kansa, labda huenda ikawa kuna kitu alikuwa anawekeangwa tu kwa chakula polepole, akiwekewangwa juu alikuwa anajua hiyo nyumba, alikuwa anajua anaweza. Watu wanaongea vitu, ukiangalia kwa comment section people are angry, watu wamekasirika kabisa, wanasema hii story kulingana na venye inaenda huwezi nini, huwezi kana, you know? Yeah, endelea.
Yeah, so guys, by the way ni ukweli. Watu wanasema hiyo story vile mama Kevin alikufa sio story ya ukweli. Na pia wanasema hata vile hiyo kifo ya kina Kevin, maybe walikuwa wana target Kevin akufe lakini Erica abaki. Erica ni nani? Erica ni mtoto wa Kevin. So watu wanasema hapa kuna vitu zinafaa kufuatiliwa, na bado watu wanauliza je, itakuwa kuko na possibility ya maybe huyo Kat ama mamake Patricia anaweza katalia hizo nyumba. Na hata ukiangalia mama Patricia ni kama alizubaisha mtoto wake, ni kama kuna vitu aliweka mtoto wake kwa akili, ukapata hata mtoto wake ashikanishi hizo, ashikanishi ni nini. Juu guys, unawezaje enda kwa kijana wako ukakaange kwa kijana, yani your son in law, ukakaange huko, mtu mwenye ako na akili timamu, alafu unaona tu mtoto wako anaenda ameacha mtoto, bado we unakaa hapo eh? So watu wanasema ni kama kuna vitu zenye Patricia aliekewa kwa kichwa na mamake zikamchanganya, at least aende. Yani watu wanaongea maneno mingi, hakuna mtu ako side ya huyu Kat, kila mtu ako against huyu madam huyu. This is the real devil guys, yeah.
Yes, thank you so much Ivano. Kabisa kabisa unasema ukweli kwa sababu ya nini? Ukiangalia huyu mwanamke vile alikuwa na behave, alikuwa na behave funny sana. Hata wakati ukisulisikia hata mama ya Mungai Mafi akisema ya kwamba mtoto wake hata hakuwa enjoy relationship yake vizuri wakiwa na Kevin kwa sababu ya nini? Huyu mama alikuanga tu all over, alikuanga tu all over. Huyu mama anaweza tu toka hivi, lakini akishajua wako kwa nyumba, alikuwa anakuja tu na anakatalia tu hapo kwa sitting room. Hao watoto hata wanafaa wanataka hata wa watch movie, ako tu hapo, unaona? Wakiweka hata muziki ana complain muziki iko juu. Na si hata mama ya Kevin.
Mpaka ikafikanga mahali mpaka Kevin akachokanga, na mama akamwambia, "Hey, madhe, si tulikuwa tumesikizana ya kwamba na kuhost kidogo utaenda. Kwani uendi?" Akafikanga mahali akamwambia nitaenda, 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 nitaenda. Sasa guys, ukiangalia kitu hata venye watu wanaongea kwa comment section, kuna possibility vile tu mama kifo ya mama huyu mtoto alikufa tu, kuna possibility pia kuna vile huyu mama hata anaweza kupata labda ako nini nini, unaona? Kwa sababu guys, I'm telling you, hakuna vile ambavyo watu wanaweza kukuua na bado wanaenda wana dance. Wanaenda wana dance kwa mtandao. TikTok umeona huyu msichana vile ana dance na mama yake wewe. Watu wanaomboleza na wengine wana dance huku bwana. Umeona? Na huyu ni mama ambaye ukiangalia vizuri sana ni mama anatembea hata na watu wakubwa, anatembea na watu wakubwa, wanalewa. Sijui kama mmeona vile wanakunywa. Wanalewa kabisa. Eh? Wanalewa sana. Huyu ni mwanamke ambaye ametembea na watu wakubwa sana. Sijui kwa nini hakuwahi kutaka ku create pesa ama kugenerate pesa. Sijui ni nini, na si ati ni urembo hana. Saa hii hata naambiwa, saa hii hata hizo picha hata naambiwa ni za kitambo, saa hii hata sielewi nini inaendelea. But thank God, Mungu ni mwema. Mungu amepigania shosho. Shosho ukiangalia hata meno shosho hana meno, meno zote zote zimeoza. Sasa zinafaa saa hizi ziende zioshwe. Shosho aende apewe nyumba yake, aende akae kwa bedroom. Oh, shosho sasa, shosho hata oh God, shosho. Oh my God, Mungu ni mwema. Nataka uende uenjoy, uende uishiko tu kwa nyumba yenye imetulia, nyumba yenye iko na AC. Guys, ndio mjue ya kwamba huyu mwanamke sio mwanamke ambaye hiyo mali ni ya wenyewe. Sijawahi ona tajiri mwenye anapiga manyumba mapicha mzuri, anapiga bedroom, anapiga stairs, anapiga vitu, ma TV, anapiga mameza, akipost kwa mitandao. Ukienda kwa akaunti ya huyu mwanamke ukiangalia ameenda amepost mapicha, amepost meza, viti. Yaani ana enjoy juu hiyo mali sio yake. Mtu mwenye ametafuta mali ya postingi vitu zake kwa mtandao hivyo juu yeye anaonanga ni kama ni mbaya. Unaona? Lakini huyu like yani guys, I'm telling you guys, mimi najaribu tu kuambia guys. Hizi tattoo na hii kitu iko kwa ulimi guys. Hii kitu ni iko inagwara, hii kitu inagwaranga. Hii kitu inagwaranga kitu. Hiyo nayo nimekataa. Mimi ni mtu niko na experience. So guys, I'm so mad but ni sawa tu, haina shida. Wacha tujaribu tu ku stick around. Najua something good will come up. Najua hata already washaanza kupaka kwa sababu lawyer alisema ya kwamba kuna shamba moja yenye iko huko Thika huko, hiyo shamba walikuwa already washaanza kuifanyia transfer. Walikuwa washaanza kutransfer but walipata a whistleblower mwenye aliwaambia ya kwamba hey, hii shamba ya fulani ya mama Kevin ishaanza kufanyiwa transfer iende kwa jina ya huyo mama. So walimanage kuenda kusimamisha. So kitu yote mali yote ya mama Kevin yote sasa hivi iko kwa koti, koti iko nazo imeweka. So msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, msidhani ati ya kwamba Kate hakuna mahali anaenda. Hizo vitu zote Shosha akishamaliza tu kuzika mtoto wake atapewa tu vitu zake. So msiwe na wasiwasi. Hii kesi wacha nikwambie, kila mtu Kenya, kila mtu ako interested na hii kesi. Hauwezi ukazaa mtoto wako uteseke na yeye, umbebe miezi 9 uhangaike na mtoto wako, and then one day one time someone from nowhere akuje tu na take over kila kitu. Alafu huyu mwanamke ukiangalia hata hana best interest na huyu mtoto wenyewe. Hata angesema anataka kwenda kumzika kwa one of the lands zenye mama yake Mary alikuwa na own. Unaona? Huyu Mary alikuwa na own mashamba mingi sana. Angesema hata anataka kwenda kumzika kwa one of the lands. Shamba sio zake. Mbona achague Lang'ata? Lang'ata ni mahali pa kuzika mtu. Lang'ata inazikangwa na watu wenye hawana kwao na watu wenye ambao labda hawakuwahi kuinvest kwa hii. Ndio maana wanazikangwa huko juu, ni watu ambao, lakini mtu wote mwenye anazika mtu Lang'ata ni mtu ambaye anajua vizuri sana mahali penye akonapo ana plan kupauza. Na unajua hakunanga kitu mbaya kama kuuzia mtu shamba ikiwa na kaburi na nini na kaburi, watu wapendi. So this is the reason unaonanga watu wanazikanga watu nini Lang'ata. Lakini mtoto wa milionea anazikwa aje Lang'ata? Guys, juu kama ni hiyo gari yenye ilifanya accident, hiyo gari ilifanya accident yes. But hiyo gari guys, nawaambia insurance ishalipa hiyo gari. Hiyo gari ilikuwa na comprehensive insurance. Ishalipwa ingine. So si ati gari ilifanya accident ikaisha. Hiyo gari ni Prado TX. Hiyo gari isharudi. Sijui kama mnanipata.
Yeah, so guys, I hope mmeweza kusikia. Actually, we are so happy. We have been following this story with Jackson 254 guys. Na at least we can smile. Finally we can smile kwa sababu shoshi ya Kevin na maanti zake, maanko, majirani wakismile, Pia sisi tuna smile, wakilia pia sisi tunakuwa tunalia. So guys, thank you for watching and to this far. Kindly we urge you to subscribe in case you are new to our channel. This is Jackson 254 TV and the Ivano TV. So guys, bye bye. Thank you so much for your support.
Bye.